Nataka ni warn magoons wenye wameenda kwa Raila Amolo Odinga. Nataka niwaambie vitu tatu. Kitu ya kwanza, ofisi zote Kenya ziko na CCTV. Kwa Raila Amolo Odinga hiyo ofisi yenye mmeenda ndio haina CCTV. Kwa sababu gani? Raila ndio Mungu wa pili hii Kenya. Na kama wewe umeenda kwa hiyo boma, kwa hiyo ofisi, umejua hiyo ofisi ukiingia kwa gate kuna kiatu ingine kubwa, kiatu namba 46 kwa hapo kwa gate. Hiyo kiatu ukipita hiyo kiatu ninakuangaliaga. Na mimi nataka niambie vijana wenye wameenda huko, within one week kwa ametongozwa. Sasa hii umeenda kwa ofisi Raila na kurusha mawe. Shame on you. Hatutaenda kwa CCTV. Wacha tukuachie Raila Amolo Odinga deal na wewe kivyake. Point number 2. Nimesikia kesho kuna maandamano. Hiyo maandamano nawaambia muandamane mpaka kwa nyumba yangu. Ugali yangu ndio msiangushe. Kwa sababu gani? Hakuna maandamano Kenya. Sijawahi enda maandamano yenye watu wanaongea terere. Hii ndio maandamano ya kwanza yenye watu wanaongea terere. Sijui nia yenu ni gani. Na mimi niliwaambia hakuna haja ya kutoa Ruto Gachagua aingie. Hiyo ni kama kuruka makojo unakanyaga mafi.
Wanaenda wote.
Mimi nataka kusema hivi. Gen Z walisema hawana kiongozi. Mimi niko na kiongozi ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga.
Hajameza dawa.
Na Raila Amolo Odinga hajaniambia niende maandamano. Hao wenye wanaenda maandamano wanaenda jia nini? William Samoei Ruto, wacha kusema Wakenya wakusamee. Wacha Wakenya wakuje maandamano. Tunataka Kenya ikuwe na vita mingi. Ndio sisi pia tuende kwa hizi country za nje, tuende kama wakimbizi, tuuze kahawa huko nje. Kama Wakongo wanakuja Kenya na ndege wanauza kahawa hapa Jacaranda, mbona mimi nisipande ndege niende niuze kahawa France? Gen Z, pigeni, pigeni maandamano. Tunataka Ruto aseme Kenya maandamano imekuwa mingi. Kwa hivyo Wakenya waanze kuenda kwa country za nje kama wakimbizi. Mimi pia niende niuze nini kahawa Canada, niende ni hawk mwiko Germany. Umejua Wakongo kuna kazi wanafanya hapa Kenya. Kazi ya Wakongo ni kuuza protector ya simu, na yeye mwenyewe ana simu, na kuuza kahawa na mandazi.
Bwana, hii ni media gani? Hii ni media gani? Eh? Ah, hapana.
Hiyo kazi hata sisi tunataka.
Oya, tulia, wacha kunisumbua. Oya.
Hiyo kazi hata sisi tunataka.
Unajua huyu jamaa?
Amesha nini, ameshaongea kuanzia kesho ndio tuta nini, ameshaongea kesho.
Hiyo kazi hata sisi tunataka tuende tufanye huko Canada. Kwa hivyo nataka kusema hivi,
Bwana, usilete tu watu wengi hapa bwana.
Mr. William Samoei Ruto, kama hii maandamano ingekuwa ni ya kutoa Rigathi Gachagua, mtuambie kesho sisi wote tutoke.
Bwana, umesaidia ungekimbia. Kuongelesha ungekimbia walai. Na hizo video ningedelete zote.
Lakini kama ni ya kutoa William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua aingie, mimi maandamano moja ndio nimebaki nayo Kenya. Maandamano ya kusema Ruto atoke, Raila aingie. Lakini kama si Ruto anatoka, Raila aingie, wacha hiyo maandamano ikae.
Mano. Anaka jelwan jaso.
Maandamano ya raundi nimekuwa maandamano mbaya sijawahi ona.
Mano ji wuoyo, mano ji wuoyo.
Maandamano ya watu wamebeba mpaka mkimu kwa bango wanaenda maandamano. Wakikuyu si watu wa maandamano.
Oh.
Mimi nimejua Wakikuyu hiyo miaka yote.
I don't think it's man tomorrow.
Watu wanaenda maandamano au wanasumbuana na kanjo tao. Watu wakienda maandamano wako na fimbo ya jembe tao, ati business community. Wanapiga watu wenye wameenda maandamano. Sijui nini mbaya raundi hii. Na Gachagua amewatengenezea bei ya kahawa, ametengeneza bei ya maziwa yenye Uhuru Kenyatta aliharibu. Ameuza kondoo za Uhuru Kenyatta akawagawia pesa. Sijui nini wakuu wameona saa hii wanaenda na mkimu kwa maandamano. My friend, nataka niambie Wakikuyu, kuanzia kesho no maandamano. Sisi kama business community hatutaki maandamano. Mnatuharibia biashara. Hizo ofisi kubwa kubwa Wajaluo ndio wamezoea kuandikwa kwa kazi. Umejua Wajaluo ni watu wengine wazuri sana. Mjaluo hataki biashara. Sisi ni business oriented. Ukiuliza Mjaluo, wewe vision yako ya 2023 ni gani? Mjaluo anakuambia mimi 2023 nataka ninunue V8. Na sasa hiyo hana kazi, anaongelesha microphone Jacaranda. Lakini ukimuuliza kitu anataka kufanya kwa maisha ni vitu kubwa kubwa. Sisi kazi tunajua ni kuamka asubuhi na file, kuoga, kupiga rangi, kiatu rangi na kuenda tao.
na 20 bob.
Hii ndio shida.
Ukikosa kazi unaenda Jeevanjee kupiga siasa.
Umesema aje?
Ikifika jioni unapata gari unarudi tao nyumbani. Sisi Kenya tuko na kazi ya kutafuta kazi.
Eh, record bwana.
Kwa hivyo tunaambia William Samoei Ruto,
Unaguza huyu msichana mbona?
fukuza Wakikuyu wote wenye waliwacha shule standard 7 wakaenda wakachukua.
Light ya betri.